Sababu kama watoto si wangu, kama watoto si wangu, basi hakuna haja tuendelee kuishi na wewe.
Sababu umechochewa na huyu. Eh.
Eh.
Nani amesema si wako?
Shika simu yako hata.
Nani amesema si wako?
Shika simu yako.
Mimi sisiki simu.
Machakos, man, I was called nirudi huku, so I have to do what I have to do. Huku ndio tunawafish tu, najua. I didn't complete my mission in Machakos, so I had to come, but Kakamega, be ready. Sema tu nikuja. Na wako pamoja. Sasa ni naweza wasumbua kidogo tu, sina ubaya.
Poa.
Mko salama? Naje mkubwa.
Kwa salama.
Sijui kama mmeona sura kama hii ama si ni strange sana. Hamjaisikia hata ikitrend trend hapa Machakos?
Ah ah.
Eh. Oi. Mna watching content hata nini YouTube ama TikTok hivi?
Ah ah.
Ama ni si ndio hatujafanya kazi sana?
Eh.
Okay, hatuna ubaya sana. Sisi ni ma content creators tu. Tuna create content tu. Hata niko na huyu jamaa but our record msijali. Sasa acha amalize nimuulize.
Eh.
So sisi tunakuanga content creators, tuna create content. Tuseme tu nationally, the whole country. Hata tulikuwa na tour tukasema tunatembea huku tukisonga, tunaingia hapo. Nimeambia ukiendelea mbele ndio Ukambani. Sasa huku ni Machakos, si Ukambani. Ni ukweli ama? So bado tunasonga songa. Sisi tuko na mission ya ku create awareness one ya HIV AIDS juu saizi spread imekuwa mingi sana. Watu wamependa sherehe na ni kitu hata niko sure huku sijui huku sana, but Nairobi ni noma. Sijui Machakos kama ni kuzuri ama ni kubaya.
Pia huku wanapiga sherehe.
Mami huku huku wanapiga sana, na unajua siku hizi nimeambiwa hata wasichana wanaogopa mimba kuliko ugonjwa,
Eh, wanapiga sherehe. Eh.
Eh.
na hatuwezi assume sisi vile tuko na platform, hatuwezi acha tu madada zetu mandugu zetu waangamie.
Eh.
So huwa tunatembea county to county, tunafanya ma challenges, tuna interview watu pia tunawauliza opinion yenu, hata kama mmetualika huku ama hamjatualika, but nimeona nyinyi watu wazuri, hamna mambo mengi.
Yes.
Na pia mimi nawaomba kutoka kwa roho yenu, kama mnaweza find mwalike hata Wakenya Machakos. Unajua watu wengi wanasikia Machakos hawajui how beautiful Machakos is.
So hata wewe hujai kuwa Machakos?
Sijaikuwa. Leo okay, nilikuja but oma fulani lilipata kitambo, so sikukaa huku sana, so watu wakaniambia usiende pahali popote hadi umalize deni yako Machakos. Na deni yangu ya Machakos ni kazi yangu one ni kuensure watu waone how beautiful Machakos is.
Yes.
Watu wasikue tu na rumors, watu pia waone Wakamba vizuri. Juu nimesikia wasichana wenu, nimesikia tu rumors, sitaki kusema labda mnaonewa, lakini nimeambiwa mambo mengi mengi, so nikasema acha sasa this time nikuje ni experience sana.
Yes.
Wakamba wako na nini?
Mambo, hata nyinyi mnajua mambo mengi tu, nasikia tu nasikia tu nasikia tu wasichana Wakamba ati ni wazuri kwa kuweka bibi.
Ni warembo. Eh.
Warembo hata hiyo usitaje hiyo sasa ni
Wanakalia chapati.
Wanakalianga wanaume wao
Chapati.
ni wabaya hivyo.
Eh?
Umekalia mzee?
Ah.
Hajanikalia.
Hajakukalia.
Eh.
Lakini hata kukalia huwezi sema. Unajua saa zingine unaona unakandwa vizuri hadi huwezi jua kama umekaliwa.
Ndio, hata jua.
Wewe unaweza dhani ni mapenzi, kumbe ni kukandwa, umekandwa hapo hadi ujijui. But ni pahali pazuri. Mimi hata nataka hata msalimie watu kwa kamera, si mbaya, hii ni ya YouTube tu hapo hapo tu, na niwaambie mazuri nimebeba pia.
Kamera gani? Okay.
Siwezi kuja Machakos mkono tu.
Okay.
Niliambiwa hapa vile kuna kaa, nikasema sawa, nisitembee mkono mtupu.
Okay.
Na nikasema kuna kitu nimeorganizia mwezi jua. Salimia watu ndio niwaambie ni surprise gani. Si kitu mbaya, hata tunaweza simama tu hapa.
Oh, thank
Nasema hii sura hata hamjaona pali popote.
We, ni kama lakini TikTok mko?
Sura hata TikTok tuko wengi kama dhambi.
Si huyu unamuonanga TikTok kila usiku.
Kuona hapo iko sawa. Kuja tusimame tu na hapa, msijali. Hapa TikTok mami, ukiniangalia vizuri ujaona sura kama hivi ile nakwanga idling sana huko TikTok.
Kama niko familia.
Familia lakini hauwezi nini sana.
Mi unanionanga.
Wewe pia uko TikTok.
Mm.
Lakini labda usumbui, mimi nasumbua.
Mm.
Labda we ni mpole umeenda tu kucheck check vitu.
Mm.
Salimia watu, wakaribishe Ukambani hata kwa Kikamba.
Mm.
Ukarudi na nyuma tu kidogo. Na nyuma nyuma hivi tu hapo hapo iko sawa. Wasalimia hata kwa Kikamba, waalike wote wakuje Machakos County na utuambie hata ni uzuri gani iko hapa Machakos, ndio hata tukikuja tusiwe tunatembea pahali hakuna mazuri, tukisema ati Machakos si kuzuri, kumbe ni sisi hatujui.
Mm. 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 Ehe. Habari zenu, tuko kwa YouTube, tumewakaribisha Machakos. Machakos iko poa, tunapenda watu sana. Karibuni.
Wewe umezaliwa huko ama?
Eh, nimezaliwa Makueni.
Si umekaa huko sana kwa Makueni?
Yeah.
Ni ndoa imekuleta huko?
Na kazi.
Hey. Oh, ndoa na kazi. Ah, ni aje mkubwa? Wewe umesubscribe? Kuja unisalimie. So unaona nimewambia nikivai na nyinyi hapa MCA nashinda watu. Wanasema siwezi washinda kwa ground.
Pamoja.
Uko salama? Asante sana mkubwa. Wanasemanga mama hata akikaribisha watu mzee pia lazima wapate permission ya mzee ndio.
Okay. Andu mama saa kumu ya seo naito ya seo. As you can see, nimepatana na your, amesema yeye ni content creator.
Comrades Flavor hata ndio jina.
Comrades Flavor. Yani flavor ya comrade, flavor ya watu wadogo hao.
Ah, hata si ya comrade. Hata vile tulianza Comrades Flavor, unajua tulikuja kujua once a comrade, always a comrade.
Okay.
So ma comrades ni wengi, hadi wengine wako 90 years bado walikuwa comrade. Ni ile family.
Oh.
Unajua we do a lot of family content. So that familyness na togetherness, because hapo ndio tunapatanga kwa comradeship.
Okay.
But tumeshukuru sana.
Yes.
Wewe ndio naona uli convince madam akakuja. Wewe ni wa huku ama wewe pia si wa huku?
Mi si wa huku. Pia mimi nimekuja huku kazi, ikabidi nihamishe familia nilete huku Machakos.
Miaka ngapi together?
12 years.
Hai. Amzeki.
Hatuzeeki. Si unasikia Wakamba pia hawazeeki bana.
Ni maembe ama ni nanasi? Si nanasi pia mnakwanga nayo?
Eh?
Mm.
Basi
Maembe kwa wingi.
Hey.
hata mvua siku hizi imetujalia, unaona huku ni evergreen.
By the way, mimi nimeipata ikiwa green sana na huwa mnapigwa vita ati kumekauka.
Mm.
Kumekauka.
Ah, nimeona ni pazuri sana.
Yes.
How many kids together?
We have two kids, a daughter, a firstborn. Then we have a kijana mdogo ako grade 6.
Congrats guys. Mimi ni kuwashukuru tu.
Mm.
Mami, mimi nataka kukuuliza honest advice. Waambie kuna watu kwa nje. Nyinyi wana envy.
Yes.
Kwanza 12 years si mchezo. Wasichana wa siku hizi wamekuwa sijui ni syllabus inakimbia but hawatulii kwa boma.
Mm.
Nyinyi nimeona mnatulia. Siri ni gani mami? Saki hii ng'ombe I hope haina hasira.
Hizi za Machakos, they are people friendly.
Ah.
Ukipatana na zile za huko ushago, hii inakucharaza moja tu.
Ah. Unaweza sema hivyo na zianze na sisi kama example.
Hapana, hizi za huku town.
Ziko sawa.
Pia mimi nikikuja huku town nilikuwa naziogopa sana.
Oh,
Zile ziko huko mjini ndo mbaya sasa.
ndio mbaya. Mami.
Okay, mi ile naweza sema kupea wasichana advice ni wasome, watie bidii, wenye wako kwa ndoa wawe tu wanaheshimiana, wanajadiliana.
12 years down the line. Kuna tu vitu zenye zinafanya hiyo ndoa ikuwe successful. Wewe unaona ni gani sana sana?
Kuwa tu watiifu,
Unamsikiza ama unampinga?
unamsikiza. Eh?
Unamsikiza ama unampinga?
Unamsikiza, mnaelewana tu.
Mkuu, wanaume siku hizi wanaogopa ndoa kuliko kila kitu yoyote.
Yes.
Siri ni gani?
Siri ukipata tu Mkamba. Wakamba they are so submissive. Eh? Ukipata tu msichana Mkamba, ukimtunza tu vizuri pale kwa boma, ni hivyo.
Mimi niliambiwa ukioa Mkamba kuwa ready kwenda gym.
Ehe. Ati kwenda?
Gym, kuwa na njugu, kuwa na mkombero, ati hawatulii.
Aha. Ehe.
Na mimi nilisikia tu.
Lazima ukuwe na nguvu.
Ni ukweli. Na mbona? Na ni Wakamba wote ama ni Wakamba gani hawa watu?
Lakini
Ni ukweli mpaka ukuwa una perform vizuri.
Hai.
Yeah.
Sasa nikilegea kazi utaenda.
Eh, of course.
Basi muende mtafute tu Wakisii sasa ndio mnaendana vizuri.
Eh.
Hiyo ni rumor sasa na kwangu kweli.
Ni ukweli?
Ukweli.
Nini inafanya hivyo? Ni joto inafanya hivyo ama ni nini?
Ah, si joto.
Eh. Uwe tuambie kama mwanaume, wewe ndio unajua wasichana. Najua kama labda kuna wengine mamia hajai kukushika tu, lakini kuna wengine tujenzi tumekupoteza pahali.
Okay. Ni ukweli Wakamba wanapenda mambo sana.
Hey.
Lakini bado kuna wengine hawapendi. So ni kama bado mnatuonea.
Na bado hatuwaonei.
Lakini wasichana wa Kamba ni wazuri sana.
Wow. Unaweza niorganizea mmoja nirudi nayo Nairobi.
Mmoja.
Umesema sasa.
Mmoja. Yes, at least hata niseme nimetoka na Mkamba. Nirudi nayo Nairobi. Nataka kuwapatia ka challenge kadogo tu.
Yes.
Sitaki niwasumbue ikae nimewasimamisha hapa sana na siwaambii vitu za maana.
Yes.
Mimi vile nilikuwa nakuja nikaambia watu wanakuja Machakos.
Yes.
Nikauliza juu nimekuwa Mombasa, tumekuwa Nakuru, tumekuwa Kisumu, Nairobi, tuko Machakos na tunaendelea safari hata tunaenda kufika Kakamega next week but one.
Yes. Yes.
Kitu cha muhimu tulisema tubebe watu nini? Because tunaongelelea ndoa na hii ni boma kubwa. Hii si boma hivi hivi. 12 years si mchezo. Watu wakasema tafuta mbuzi.
Yes.
Nunulia familia mbuzi, kule mbuzi.
Yeah.
Ifurahie. Juu sitaki kuuliza madamu ulinunuliwa mbuzi siku gani ya mwisho. Because wazee pia siku hizi wanalegea sana kwa kazi. Wakishaingia kwa ndoa na waeke watoto, mbuzi hauioni kila siku.
Yes. Yes.
Na hii mbuzi inakuja na condition. Juu tukisema watu wakule mbuzi, hii Machakos yote hakuna mtu hata ataka mbuzi.
Yeah.
Si ni kweli?
Eh.
Tukasema ni nini tunakuja nayo ya kuconfirm kama mnaweza kule mbuzi. Tukasema si wewe ni mzee na wewe ni mama. Tunaangalianga simu, sijui kama mnaona vitu kama hizo TikTok, tunaangalia simu. Kama uko na mpango wa kando, na nipata vizuri. Tukipata mpango wa kando kwa simu, tuachie mbuzi yetu. Tusipopata mpango wa kando, chukueni mbuzi yenu. Na mbuzi haiko mbali, inakoliwa tu. Imefungwa pale tu kwa gari, inakoliwa tu. Lakini mnajijua zaidi. Uko na mpango wa kando mzee?
Ah, mimi sina mpango wa kando.
Lakini hata ungekuwa nao ungesema kweli. Mtu anaweza sema. Mami, uko na mpango wa kando?
Ah,
Umetosheka na wako?
kabisa.
Mimi nataka mjikubalie. Meanwhile mimi nikiongea na watu wangu, hiyo muongee tu wawili. Mmekubali, naangalia simu ikiwa safi zote, juu nyinyi ni moja. Mbuzi.
Mm.
Kama ni chafu mtanikubalia tu, mimi nitawacheka tu juu sasa hakuna kitu naweza fanya. Discuss na yeye kama sisi.
Lakini haiwezi kuwa chafu. Mbuzi unatupa.
Uliza, muuliza nini? Acha mimi niongee na hawa dakika moja tu.
Sawa.
Ladies and gentlemen, if you're watching this, subscribe. Road to 1 million subscribers. Meanwhile, tuliacha a lot of pending things in Machakos, so for the better part of this week, we are covering Machakos. And next week, guys, you'll be seeing us in Kakamega. Stay tuned. I'll be coming to your nearest town. Show support, show love. Tunataka tufike SA. And the only way, the only password and the only key to South Africa ni 1 million subscribers. 36% still haven't subscribed. Kindly confirm. Umemconsult kweli ama muogopi? Kila kitu iko sawa mama.
Tumeongea, amesema hana shida na lakini
Hana shida. Kama mbaya mbaya. Lakini hiyo lakini yako inakaa iko na shida.
si tuko sawa kwa sababu tunashinda pamoja, tunalala pamoja.
Wewe hauwezi jua, huwezi jua. Si uko na kazi. Mnafanya kazi pali pamoja?
Ah.
Ah, hapana, tufanye kazi pamoja.
Asante.
Mm.
Ile time mzee ameenda kazi, unajua ameenda amepitia kina nani?
Sijui.
Huwezi jua, si ndio?
Lakini ananitrust.
Mm.
Acha nianze na ya mama. Ladies first. Unajua kimila yetu tuliambiwa ladies will always come first. Sasa nianze na yako, niangalie ni messages tu.
Mm. Mm.
Then niangalie ya mzee. Sipate kidogo jamaa fulani unasikia sijui jamaa wa mahindi kidogo ako kwa inbox.
Lakini najua simu safi hiyo. Anza kupiga tu mbuzi hivi.
Umejiamini kabisa.
Nimejiamini, namwamini pia.
Nimependi hivyo. Wanasema you have to die with your partner.
Mpaka mwisho. Mami, kuna mtu tumia simu isipokuwa wewe?
Ah, ni mimi tu.
So tukipata kosa lolote huwezi ekelea mtoto. Huwezi sema oh, mtoto aliniomba simu, ni boyfriend wa mtoto. Sema nimekushinda na namba huku mkuu. Tukivai na wewe sahii Machakos na kushinda. Ama unaweza nishinda?
Ni kama nitakushinda.
Haya. Cha red line. Acha nimalize haraka usinini. Sasa hii ukipata mzee ana cheat unafanya nini?
Acheat kwa nini?
Tamaa tu, unajua labda alibugia vitu. Niliambiwa kuna club inaitwa HB hapa. Labda alipitia
24/7.
Labda alipitia, alafu unajua au Gen Z wanachanganya macho, wakamchanganya macho. Utamforgive?
Anajua siwezi changanywa macho.
Utamforgive?
Yeah.
Haya, haki wewe ni mzuri. Si ucheat tu sasa mkuu. Amesema atakuforgive.
Siwezi.
Ami anasema tu kwa kamera lakini deep down tunatafuta kila wapi.
Lakini simu safi.
Sawa tu, hata mimi naombi kuwe safi.
Eh.
Hebu kutafuta hata lodging kama kuna ka lodging kamepoteanga siku ingine. Sioni. BNB. Wala na BNB na mzee mwingine.
Eh.
Ah, tafuta hata affection. Love. Hebu nione ya mzee dakika moja, nakurudishia yako dakika moja. Hebu kuona mzee, kuna mtu anatumia simu isipokuwa wewe kabla uwekelee watoto?
Hakuna, hakuna.
Ni wewe pure.
Eh, ni mimi tu natumianga simu.
Hapa tunatafuta kila kitu bila kubagua. Si umesema utamforgive, saa kuna shida ya cheat tu. Si akikuletea ugonjwa ko tu sawa, juu utamforgive, si ndio? Aliangalia one by one. Ukiona kitu ina load ni kama udaku iko. Haya, ama simu ni mpya bwana. Umekaa na simu for how long?
Mwaka umeisha.
So this year unataka kusema umekuwa tu mtu mzuri.
Lazima ukuwe tu mzuri.
Umeniambia utanisubscribia.
Lazima. Hey, ushike hivi mzee. Cha kwanza ni nikaweka password mami tu dakika moja. Niliguza fingerprint sasa. Sasa. Nataka niulize madam kitu tu. Mko na mpango kando ama una?
Sina.
Mm. Sasa niulize mzee pia swali moja. Sasa dakika moja tu. Mimi nikitafuta hapa love ndio imekuja, naona bibi yako ameandikia mtu nataka na wewe. Morning my love, naomba 5K please. Stella ameshikwa na homa. Morning my love. Mtu mwenyewe anaitwa nani? Father Christopher ama Father. Hebu tuangalie hizi messages toka 5th April last year. Nimefika huko Mudhuru, wataniambia ukimaliza. Bibi yako amesema ati sawa. 20th April calls, 2nd May. Nimejaribu kukutafuta kwa simu kwa mteja, nilikuwa nataka kusema bye kabla ufike airport, but ni sawa. Huku tuko salama na hata pesa ulituma nilitumia mam 20K akashukuru. Hizi zingine na save kidogo kidogo. Kakoliana. Ati asante sana, I will take good care of our kids but this time usikae sana pia.
Wewe. Wewe wewe.
Sitaki nishinde nikikumiss na vile ulishanizoesha kukuona kila mwezi. Jamaa akamwambia will try my best, take care. 20th, 29th September. Nimekuwekea kitu kuja na watoto junction. I'm just here for 2 hours. Niko na mass jioni. Au ni father wa Catholic sasa. Tisori yake niliona late thanks. Acha hata nijipange haraka. Aya, 23rd December pia wame morning my love, naomba 5K please. Stella ameshikwa na homa. Ati asante, nitakupea feedback. Alafu huyu mzee wangu sijui ni nini unibo tu like sijui tu hapo lili let down kwenda Rome. Lazima tu ni live with this regret but at least only mom uni console na ni yeye tu nielewa, plus tuko na watoto na at least naona sura yako kwao umegongewa tu clear.
Rome tena.
First January, Happy New Year baba watoto.
We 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 we.
Unaona muita nini? Happy New Year baba watoto. Asante nimepata na uendelee kubarikiwa.
Ooh.
This week tukipata time tupatane. Sawa. You're welcome. I've already sent mom some. Mungu akubariki. Kwa hapo hata hii ni juu. 8th May si leo ni 11th May.
Leo ni 11.
So nimefika, alimwambia amefika. Sasa amefika wapi? Yaani
Mbona amemsave father?
inakaa Father Christopher naona hapo na ni mtu wa mass. So huyo probably ni father.
So inamaanisha watoto tulionao wawili si wangu tu.
Hiyo mimi siwezi sema na kwa kuja tu tumuulize. Baby girl, kuja tu tumuulize tu. Ulisema una mpango wa kando hata kidogo.
We, nikuulize, huyu Father Christopher ni nani?
Sina. Father mgani?
Huyu Father Christopher huyu.
Ako na nini?
Mbona naona ni kama unamwona umemwita baba watoto.
Father?
Huyu ni father yupi huyo?
Huyu ni nani huyu?
Cause nikaa hata mmejuana toka kitambo.
Nini?
Huyu ni nani?
Wewe ndio unachochea.
Ah, sichochei mimi hata nimenyamaza.
Hapana, huyu ni nani?
Mimi tunamuuliza tu kitu tumeona.
Mbona unaitana kando na simu yangu?
Sisi
Ukitoka hapa mzee wangu hatukuwa na shida na wewe.
Acha nikuulize. Nimeona tu vizuri. Alikutumia 5K na tena alimtumia mamako pesa. So niambie huyu ni nani? Kwanza niambie kabisa. Watoto ule wa kwanza ni wangu?
Watoto ni wa kwanza.
Si wangu.
Hapana.
Alafu huu wa pili
Si ni wako?
ni wangu. Na mbona huu father amesema uende na watoto wake?
Niende na watoto wake wapi?
Na mmekutana siku kadhaa. Acha nikuonyeshe. Si juzi tu ulimwambia umefika. Mlikuwa wapi hapa?
Nimefika.
Mami, si useme tu kweli.
Eh?
Usiwache tu kupima mwenzako. Oh, father ni mpango wako wa kando, si
Na
Sasa we ndio we si
ndio?
anakupigianga kila siku.
unyamaze wewe.
Na anakupigianga.
Ah, si unapigiwa simu, mimi namwambia tu kweli.
Eh?
Wewe ndio unapima huyu. Ama simu si yako?
Nataka uniambie.
Simu ni yangu.
Na mbona umemuita baba watoto?
Mimi. Umesoma vizuri?
Vizuri, niambie. Hapa ni Father Christopher huyu. Nendonda VA. Unu.
Siongee tu kweli.
Huyu ni boyfriend ya kitambo.
Boyfriend wa kitambo.
Yes.
Boyfriend wa kitambo.
Yes.
Boyfriend wa kitambo.
Hii message
Anakutumia mpaka pesa.
Hii message kwani imetoka wapi? Si niliacha kama nimedelete.
Hapana. Sasa uzuri tumeipata. Sababu wewe umekuwa ukinidanganya, hauna mtu.
Hapana, huyu ndio amefanya message. Mbona unachochea bwanangu?
Mimi hata sijacho. Si hizi ni vitu umeona peke
Rafiki yangu.
Sasa akienda utakuwa bwanangu?
yako. Ah, mimi sijui hiyo mambo.
Nataka uniambie.
Eh?
Mimi sijui hiyo mambo.
Utakuwa bwanangu wewe?
Ah, mimi sijui hiyo mambo. Mimi umenipatia simu ati ya uchiti.
Ah, iya, mimi si cheat.
Hapo uko na boyfriends wawili.
Sijui message.
Yaani vitu zote zenye nimekufanyia msichana wewe.
Mimi ni mama wa watoto wako, si msichana mimi.
Vitu nimekufanyia mimi ni nani kwako kwanza?
Wewe ni bwanangu.
Mimi ni bwanako, alafu uko na bwana mwingine.
So ukisema huu father ni boyfriend wako wa kitambo na hapo mna chat hadi 8 May juzi.
Niambie. Hii si ni juzi 2026.
Leo ni 11.
So
Nataka uniambie huyu ni nani na mbona anakutumia pesa na mbona unamuita baba watoto?
mi najua wewe sijui bwana mwingine. Huyu alikuwa wa kitambo.
Wa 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 wa. We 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 we. Oh. Oh. Hey, hey. Ama tumpigie? Bado hujaniambia huu ni nani?
Si umpigie.
Unajua usiponiambia kwanza wewe utaenda uchukue watoto wako na nisiwapate kwa nyumba yangu.
What do you mean?
Unaenda unachukua watoto wako na nisijaribu kuwasikia kwa nyumba yangu tena. Sababu kama watoto si wangu, kama watoto si wangu, basi hakuna haja tuendelee kuishi na wewe.
Sababu umechochewa na huyu. Nani amesema si wako?
Shika simu yako hata.
Nani amesema si wako?
Shika simu yako.
Mimi sishiki simu. Mimi naenda na wewe.
Ah ah. I'm not going with you.
Naenda na wewe. Kwa mimi sishiki simu.
Shika.
Huyu ndio amechukua simu kwangu.
Unajua? Unajua?
Sitaki simu yako tena.
Hapana, sitaki. Wewe kwanza ndio unachochea.
Mimi hata sijaongea,
Na huyu mzee wangu
Na
ningechochea hata
akienda wewe.
ulienda lini Muthurwa?
Hapana. Si mimi nanunua vitenge huko nguo nakuja nauza.
Na mbona mnapatana na huyu? Sinajua mama mwenye anauzanga hizi vitenge.
Ni huyu ni customer.
Ati customer.
Eh, tunapatana tukinunua.
Customer. Na mbona unamuita baba watoto?
Mami, sema tu kweli. Acha kupima mwa. Bro,
Mbona huyu anakupigia kila siku?
Si ni message, unaona kwa ananipigia.
huyo anakupima, huyo anakupima.
Wa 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 wa.
Unapima mwenzako.
Yaani umenikasirisha sana wewe. Nataka yani hadi nipigie mamako nimwambie ile mahari yenye nililipa lazima mnirudishie. Hiyo mtanirudishia. Na kutoka leo we si wangu, nishikie hapa.
Na watoto, na watoto.
Nishikie hapa. Watoto ni wa huyu father huyu.
Father mgani?
Huyu mwenye unamuita hapa Father Christopher.
Mimi sijui father.
Mbona wa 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 wa.
Malizia. Tumalizie.
We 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 we.
Yaani umenikasirisha sana. Shika simu yako.
Mi sitaki simu, na wewe nikiacha wewe utachukua watoto wangu uwalee.
Chukua simu yako. Chukua simu yako.
Ukienda Kitui nirudi wewe,
Nita
Mi hata
hautakuwa na miguu.
Si uchukue nini yako basi. Chukua simu yako.
Hello.
Sana kasirika nini?
Aha. Nimeshinda vizuri.
Shikia tu hii kitu mkuu.
Ah, mimi usinipe hii simu.
Sataki.
Watoto wako vizuri lakini msichana wenyu amenifanyia vibaya sana leo. Aha. Eh. Imagine nimekuwa na familia hiyo miaka yote 12 alafu watoto tena si wangu. Hebu tupatane town nikwambie.
Nenda wapi?
Eh, nitakuelezea. Sawa. Ashukran. Lakini imeniumiza sana hii.
Anatoka kwao ni wapi?
Huyo msichana nilimtoa Mbooni huku, Mbooni huku.
Pelekee tu simu Joyce kwende. Pelekee tu tafadhali. Hata nikibaki nayo. Pelekee tu. Simu.
Ushaifanyiwa hivyo na mwanamke kwetu?
Ah, naonanga mengi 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 hapo.
Mhm.
Unajua huwezi jua kama huyo, unaona tu huyo father ni mpango wake wa kando.
Pangaka kando. So mimi nimelea watoto,
Ama aidha wewe ndio mpango wa kando ama yeye.
nimelea watoto hiyo miaka yote.
Na mamake nikaa najua sasa, unaona anatumia pesa hadi mama your mother in law.
So yeye na mamake wako kimoja.
Maybe wanakupita. Sikia akisema wamewakalia, labda amekukalia na uchui. Unajua mtu amekaliwa pia juangi.
Mhm.
Shika tu mpeleke.
Nasikia vibaya sana lakini
Peleke. Iza. Hata nakufuata hapo unisaidie tuongee hata zaidi tu tafadhali.
nimepiga nimemwambia tuonane hapa town.
Mm.
Eh,